Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Aliyekuwa rais wa Misri Mohamed Morsi aliyepinduliwa na jeshi mwaka 2013 amefariki dunia mahakamani wakati kesi yake ikiendelea kusikilizwa. Alikuwa na umri wa miaka 67. Huku China ikiendelea kumuunga mkono kiongozi wa Hong Kong Carrie Lam, mwanaharakati kijana Joshua Wong afunguliwa gerezani na kutoa wito wa Bi Lam kuachia madaraka. Wizi dhidi ya wagonjwa. BBC yafichua namna wafanyakazi wa taasisi za afya nchini Uganda wahusika kuiba dawa. Na katika michezo, tutakuletea na ujiri kutoka Misri ikiwa imebaki siku 4 kabla michuano ya Kombe la Mataifa barani Afrika. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Rais wa zamani wa Misri Mohamed Morsi amefariki dunia baada ya kuanguka ghafla akiwa mahakamani. Kwa mujibu wa kituo cha televisheni cha nchi hiyo, Morsi alikimbizwa hospitali kabla ya kutangazwa kuwa amefariki dunia. Alikuwa na umri wa miaka 67. Mariam Omar ana maelezo zaidi.
أن أكون لهم جميعا.
Taarifa kutoka mjini Cairo zinasema alikuwa akizungumza mahakamani kwa dakika 20 kabla ya ghafla kuzirai na kupelekwa hospitali. Alikuwa mahakamani kusikiliza kesi yake kuhusiana na mashtaka ya ujasusi kwa madai ya kushirikiana na kundi la Hamas la Palestina. Morsi alikuwa rais wa kwanza kabisa kuchaguliwa kidemokrasia nchini Misri baada ya kushinda uchaguzi wa mwaka 2012 kufuatia vuguvugu la mataifa ya Kiarabu. Vuguvugu hilo lilisababisha kuondoka kwa rais aliyemtangulia Hosni Mubarak aliyeondolewa madarakani kutokana na maandamano na mapinduzi ya kijeshi. Morsi alihudumia mwaka mmoja tu wa muhula wake wa miaka 4, aliondoshwa madarakani baada ya watu kuandamana. Morsi ambaye alikuwa akikabiliwa na kesi 6 amekuwa kizuizini kwa miaka 6 na alikuwa akitumikia kifungo cha miaka 20 kutokana na kosa la kuua waandamanaji wakati wa maandamano ya mwaka 2012. Pia alikuwa akitumikia kifungo cha maisha katika kesi inayohusiana na ujasusi wa taifa la Qatar. Mwaka 2018 wabunge watatu wa Uingereza walisema Morsi alikuwa akiwekwa kwenye kizuizi cha peke yake kwa saa 23 kwa siku na saa moja tu ya mazoezi. Mohamed Morsi alikuwa nembo kuu ya kundi ambalo baadaye lilipigwa marufuku la Muslim Brotherhood nchini Misri. Mariam Omar, BBC.
Na sasa hapa naye mchambuzi wa masuala Mashariki ya Kati na Afrika Ahmed Rajab. Karibu sana Ahmed. Kifo cha Morsi kimeshtusha.
Kimehuzunisha sana, lakini kushtusha hajashtusha sana, kwa sababu katika mwezi wa Machi mwaka jana, kama utakumbuka, kulikuwa na jopo la wabunge wa Uingereza na mawakili wa kimataifa na kuangalia hali za gerezani alikokuwa amewekwa Morsi, na walisema kwamba lile jopo lilisema kwamba hali ni tete, si nzuri, na kwa sababu ya ukosefu wa madawa na ugumu wa maisha gerezani anaweza huyu bwana akafa siku si zake, na inavyoonyesha ndio aliyotokea.
Morsi mwenyewe alionekana kama kuigawanya nchi. Kuna watu ambao walikuwa wakimpenda sana na watu ambao hawampendi. Kwa nini?
Si kwamba yeye aligawana nchi, nchi yenyewe ilipasuka, iligeuka pande mbili, baina ya wale ambao walikuwa wanataka pawepo na utawala wa kisheria wa Kiislamu kama unavyohubiriwa na chama chake cha Muslim Brotherhood, na wale ambao walikuwa hawataki kuingiza dini katika siasa. Lakini wote hawa walikuja wakapekuliwa na jeshi, kwa sababu jeshi ndilo lilikuja likampindua. Waziri wake mwenyewe wa ulinzi Jenerali Abdel Fattah al-Sisi ndiye aliyempindua. Na tukumbuke kwamba Bwana Morsi alipokuwa madarakani, hali ya nchi vile vile ilikuwa ni mbaya kiuchumi, kwa sababu majeshi na ile inaitwa deep state kwa kizungu, yaani dola ndani ya dola, vyombo vya usalama vilifanya njama za kuparaganya utawala wake. Kwa hivyo pakawa na ukosefu wa vyakula, ukosefu wa mafuta, bei zikapanda, na hata mashambulizi katika eneo la Sinai yamefanywa na makundi ambayo yalikuwa hayajulikani kabla, na inasemekana kwamba kuna Kuna dola moja katika nchi za Ghuba, mojawapo ndiyo ilikuwa ikiwafadhili makundi ya kigaidi kwenda kuleta fujo ili kumkorofesha yeye na utawala wake,
Na Morsi alipokuwa rais, mataifa magharibi yanaonyesha yalikuwa hayamkubali. Kwa nini?
kwa sababu ya msimamo ule wa Kiislamu ambao alikuwa anaufuata, na sio mataifa magharibi tu, lakini hata nchi kama Saudi Arabia na nchi za Ghuba za UAE zilikuwa hazitaki pawepo na mfano wa utawala wa kidemokrasia katika eneo la Mashariki ya Kati ambalo utakuja kuhodhi madaraka kupitia njia za uchaguzi, na hasa kundi kama la Muslim Brotherhood.
Kwa kifupi tu, Muslim Brotherhood tunajua ambalo limeshapigwa marufuku, lakini nilipo au kama halipo, na nani ataliongoza?
Limepigwa marufuku, lakini limepigwa pigo kubwa sana. Kwa hivyo kwa hivi sasa kama ulivyosema, lipo kama halipo, lakini halina nguvu kwa kweli, na huo ndo kweli halisi uliopo katika nchi ya Misri kwamba kundi hili kwa sasa halina nguvu. Itahitaji muda mrefu sana waweze tena kujipanga upya na kuanzisha harakati zao kama wana moyo kufanya hivyo.
Unahisi atazikwa kwa heshima zote?
Sijui, itategemea Bwana Al-Sisi anafikiri vipi, kwa sababu katika mambo kama haya huja unafiki tena mwisho mwisho, hasa mtu anapofariki na vilio ambavyo si vya kweli tunaweza kuvishuhudia.
Shukran sana. Ni Ahmed Rajab huyo mchambuzi wetu wa masuala ya Mashariki ya Kati na pia bara la Afrika. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais wa China Xi Jinping ana mipango ya kuitembelea Korea Kaskazini baadaye wiki hii. Ziara kama hiyo haijawahi kufanyika katika kipindi cha miaka 14. Ni kufuatia mwaliko wa kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un, na vyombo vya habari vya serikali nchini China vinaeleza viongozi hao wawili watazungumzia jinsi ya kupata suluhu ya matatizo katika rasi ya Korea. Kufuatia kuingia kwa virusi vya Ebola nchini Uganda na kuwepo kwa tishio huenda virusi hivyo vimepenya nchini Kenya, Tanzania imeanza kuchukua hatua kwa kuimarisha ukaguzi katika viwanja vya ndege, mipakani na kuzindua vituo maalum vya kutenga watakaogundulika kuwa na virusi vya Ebola. Hadi sasa serikali ya Tanzania imeshapeleka jumla ya seti 3500 za vifaa kinga kwa ajili ya watumishi wa afya. Mwaka mmoja baada ya Marekani kujiondoa kutoka makubaliano ya mpango wa nyuklia wa Iran, Tehran imeonya kwamba inajiandaa kukiuka makubaliano muhimu ya mapatano hayo. Msemaji wake wa nguvu za nishati za atomiki amesema kuanzia tarehe 27 mwezi huu wa Juni, Iran itahifadhi kiwango zaidi cha urani kinyume na kile kinachoruhusiwa. Siku moja baada ya karibu watu milioni 2 nchini Hong Kong kushiriki katika maandamano ya kupinga mswada utakaoruhusu watu kufunguliwa mashtaka nchini China, mmoja ya viongozi wanaharakati wanaounga mkono demokrasia ameachiliwa huru kutoka gerezani. Joshua Wong amejiunga katika kutoa wito wa kumtaka kiongozi mwandamizi wa Hong Kong Carrie Lam kuachia madaraka. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Watu hawa wamekuwa wakiandamana usiku kucha wakitaka serikali ya Carrie Lam kuachana kabisa na sio kuahirisha mswada wake ulioleta mabishano kuhusu kuwasafirisha watu hadi China kukabili mashtaka yao. Lakini wakati saa zikipita, watu wakaanza kupungua. Mara kaingia Joshua Wong, kiongozi wa wanafunzi na mchochezi wa kisiasa ambaye ameachiliwa kutoka gerezani na imesadifu katika wakati huu wa harakati hizi. Ameachiliwa jela baada ya kutumikia kifungo kwa kushiriki katika mkusanyiko wa kinyume cha sheria wakati wa vuguvugu la mwamvuli wa kutetea demokrasia mwaka 2014.
Hong Kong people will not
Watu wa Hong Kong hawatokaa kimya chini ya ukandamizaji wa Rais Xi na kiongozi mtendaji Carrie Lam. Carrie Lam lazima awache madaraka.
Lakini vuguvugu hili litafanya nini hata ajiuzulu?
Wanachotaka watu wa Hong Kong ni kuondoa kabisa marekebisho ya sheria hii, na natumai watu wanaelewa kuwa haya ni mapambano mapya.
There's a new fight.
Mara naye akajiunga na waandamanaji waliokuwa wanajiandaa kwenda katika ofisi ya Carrie Lam. Kiongozi huyu wa Hong Kong ameomba radhi juu ya jinsi serikali yake ilivyochukulia pendekezo hili la kuwasafirisha watu kukabiliana na kesi zao katika mahakama za nchini China. Makundi ya upinzani yanasema kesi hizi hazitosikilizwa kwa njia ya haki. Lakini kuomba radhi kwake huku hakujatuliza chuki.
Watu wanatoa wito wa kutaka demokrasia tena na njia ya kutetea uhuru wa Hong Kong. Hivyo watu wanamlenga Carrie Lam, kiongozi wa Hong Kong.
I don't think she
Sidhani kama ataondoka hivi karibuni.
Maandamano haya huenda yakapungua kwa muda, lakini ni vigumu sana kuona jinsi gani mvutano huu unavyoweza kushughulikiwa, hasa kutokana na hamasa iliyojijenga hivi sasa. Sulma Kasim, BBC.
Hii ni BBC. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Rais wa zamani wa Misri Mohamed Morsi amefariki dunia baada ya kuzimia mahakamani. Bwana Morsi aliyekuwa na umri wa miaka 67 alichaguliwa kuwa rais mwaka 2012 wakati akiwa kiongozi wa vuguvugu la Muslim Brotherhood. Serikali ya China imeelezea kumuunga mkono thabit kiongozi wa Hong Kong Carrie Lam ambaye anakabiliwa na wito wa waandamanaji milioni 2 wanaomtaka aachie madaraka. Kila mtu nchini Uganda ana haki ya kupata matibabu bure kukabiliana na magonjwa hatari kama malaria. Licha ya serikali kuongeza juhudi kuimarisha upatikanaji wa dawa muhimu, watu wengi wamekuwa wakitumia hospitali binafsi kutokana na kukosekana dawa mara kwa mara. BBC imechunguza na kufichua moja ya sababu zinazosababisha upungufu wa dawa zinazookoa maisha, na nayo ni wizi wa dawa unaofanywa na wataalam wa matibabu. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Kuanza kwa msimu wa mvua nchini Uganda kunamaanisha kuwa ni kuongezeka kwa maambukizi ya malaria. Kituo hiki cha afya eneo la Kamuli mashariki mwa nchi kinapokea wagonjwa wa malaria 30 kila siku. Karibu wagonjwa wote ni watoto. Dawa zinatolewa na serikali bure, lakini ni wakati zinapatikana tu. Wakati dawa zinapokwisha, wagonjwa wanajilipia kununua dawa, lakini wengi hawana uwezo.
Wakati mwingine nalazimika kugharamika zaidi. Ni dawa za ghali kwa watu hawa masikini hapa. Hawawezi kuzimudu. Wanakufa kweli. Wagonjwa wanakufa, watoto wanakufa. Lazima nikubali kuwa wanakufa.
Dawa na vifaa vya afya havitoshi. Serikali na msaada kutoka nje vinaweza kuhudumia asilimia 67 tu ya mahitaji ya nchi nzima. Uchunguzi wetu umefichua ni jinsi gani maeneo mengine Uganda wizi wa dawa unafanyika na jinsi unavyozuia wagonjwa kupata dawa. Tunaelekea Arua, kaskazini mwa Uganda. Hospitali kuu ya serikali inaripotiwa kuwa na upungufu wa dawa mara kwa mara. Kwa kutumia kamera zilizofichwa, tumepiga video mazungumzo na Jamila Atim, afisa anayetunza taarifa za hospitali.
Heri ya mwaka mpya, mko salama?
Anajiandaa kutuuzia dawa zozote tunazotaka kutoka serikali ya Uganda. Anatupa dawa za kuzuia malaria pamoja na chupa 2000 za chanjo ya hepatitis B kwa kuanzia.
Ndani ya chupa moja ni dozi ya watu 10 na tunazo 2000. Ninavyozungumza sasa zimehifadhiwa kwenye barafu. Wanatakiwa kuchukua hii na kuwapelekea wakimbizi.
Kutoka hospitali?
Ndiyo, kutoka hospitali yetu.
Anasema chanjo zilitakiwa kupelekwa kwa wakimbizi kutoka Sudani Kusini walio kaskazini mwa Uganda. Kupata kiasi hiki kikubwa, Jamila anatuambia anaongeza idadi ya dawa zinazohitajika kwenye mahitaji ya hospitali, kiasi kikubwa zaidi ili akiba yake apeleke kwenye soko lake la magendo.
Kama wanataka 5,000 tuna saini 7,000, unaelewa?
Kwa fedha za Uganda ni karibu dola 800. Tunanunua chupa 50 kati ya 2000 tunazouziwa. Tukamuuliza Jamila na uongozi wa hospitali ya Arua kutoa maelezo, lakini hatukupata majibu yoyote. Kukabiliana na mafia na mafisadi wa dawa na hata kuwafichua ni kazi ya kitengo cha uchunguzi wa afya. Kiliundwa miaka 10 iliyopita na kinasema kinapambana kweli, lakini watu wanapokamatwa, kinaamini kwa ujumla wake hatua hazichukuliwi ipasavyo.
Unakuta mahakama wakati mwingine inatoa adhabu ndogo, hukumu nyepesi sana. Wakati mwingine mtu anaadhibiwa kwenda kusafisha vituo vya jamii, au wanaweza kuwaambia walipe shilingi 500,000 za Uganda, huku dawa walizoiba zikiwa na thamani labda milioni 5 au zaidi.
Kukabiliana na wizi wa dawa siku za usoni, Wizara ya Afya inalenga kufuatilia dawa zake zote kwa kompyuta kwenye mfumo wake wote wa usambazaji dawa. Mpaka wakati huo, inaonekana kama bado kuna safari ndefu ya kupambana na ufisadi na wizi wa dawa katika zahanati na hospitali za Uganda. Zawadi Machibya, BBC.
Maelfu ya konokono ambao wako kwenye hatari ya kuangamia wameachiliwa baada ya kuokolewa kutoka kwenye hatari. Konokono wa aina hii ambao hupatikana katika kisiwa cha Bermuda pekee wamepitia mabadiliko mengi katika kipindi walichokuwa Uingereza. Waziri Khamsin na taarifa hii.
Ni konokono wa kisiwa cha Bermuda anayeaminika kuwa aliangamia miongo kadhaa iliyopita. Konokono wachache walipatikana wakijaribu kuokoa maisha yao ndani ya mifuko hii ya plastiki kwenye uchochoro hapa eneo la Bermuda. Baadhi ya konokono ambao walibahatika kuishi walipelekwa Uingereza katika kitalu cha wanyama, kitalu hiki cha Chester. Hapa kuna konokono wengi tu.
Mara ya mwisho kuhesabu kulikuwa na konokono kama 13,000 hivi. Wanaweza kuwa zaidi ya hiyo. Wamezaliana na kuongezeka kuanzia kipindi hicho, kwa hivyo nahitaji kuwahesabu tena. Lakini hupati tabu kuwaangalia na ni wazuri kwa mradi wa kuhifadhi. Muhimu tu wapate mchanga mzuri wa kuishi na chakula. Wanapenda sana viazi vitamu na saladi.
Sasa konokono 4,000 kutoka kwenye hifadhi hii ya wanyama wamerudishwa kwao Bermuda ili waweze kuishi huru. Wamepelekwa katika hifadhi moja huko ambapo idadi yao itachunguzwa kwa karibu. Inatarajiwa kuwa hii ni njia ya kusaidia konokono hawa waliokuwa kwenye hifadhi wasiangamie. Wazir Khamsin, BBC.
Na baadaye katika michezo, mshambulizi wa Tottenham Hotspur ya hapa London na timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars Victor Wanyama azungumzia mchezo kati ya Tanzania na Kenya. Hii ni Dira ya Dunia. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa ni michezo. Kama tunavyojua, michuano ya Kombe la Mataifa Afrika inaanza wiki hii. Wapi? Misri. Tutakuwa tukikuletea taarifa mahususi kutoka huko katika mwezi huu wote wa mashindano haya. Mwenzetu Dayo Yusuf tayari amewasili Cairo na tunaungana naye moja kwa moja. Dayo, natumai aha, huyo hapo. Vipi hali huko?
Hali nakwambia ni maandalizi yanaendelea, ni katika dakika za lala salama kule kumalizia malizia tu kufutafuta, na mazulia tayari yameanza kutandikwa tayari kupokea wageni wanaokuja hapa Misri kwa ajili ya AFCON mwaka 2019. Hili litakuwa shindano kubwa zaidi, lakini tofauti pia na desturi ilivyokuwa kwamba imehamishwa kutoka mwanzoni mwa mwaka ili mechi au shindano hili lisigongane na ligi ya Ulaya na hadi mwezi Juni Julai, na pia mechi au timu zimeongezwa zaidi kutoka 16 hadi 24, na hii imetoa fursa kwa mataifa mengine kama ya Afrika Mashariki pia kuweza kufuzu. Lakini sasa tukizungumzia draw iliyofanywa ya timu zilizofuzu hapa Afrika Mashariki kuna Tanzania na Kenya ambao kwa muda mrefu hawa ni, kumbuka, ni majirani ambao wana upendo na uhasama kutokana, yani kama vile mandugu waliozaliwa toka nitoke, wakishindania kila kitu. Sasa wanakutana katika kundi C wakiwa pamoja na Algeria na Senegal, lakini watakapokutana wawili hali itakuwaje? Salim Kikeke aliweza kuzungumza na Victor Wanyama ambaye ndiye atakuwa nahodha wa timu ya Harambee Stars ya Kenya.
Nilijisikia vizuri sana kufuzu katika AFCON, maanake imekuwa ni miaka mingi kabla tujihusishe na hii michezo, na sasa hivi nafikiria tume qualify, so ni kutia tu bidii na kwenda kuenjoy kule.
Nchi nne zimekwenda AFCON: Uganda, Kenya, Burundi na Tanzania. Hii inaonyesha kwamba soka la Afrika Mashariki linakuwa sasa.
Ndio, unaweza angalia kwa sasa soka inaendelea kupanda juu, manake timu nyingi sana zime qualify kwa hii msimu wa AFCON, na nafikiria pia wachezaji pia wanakuja juu, wanaonyesha nini uwezo mkubwa, wanaonyesha wanaweza pambana vizuri na maklabu kubwa kubwa. Hata umeona vilabu vyetu vya East Africa pia vimekuwa vinafanya vizuri katika Champions League.
Simba, Gor.
Simba, Gor Mahia, timu zimekuwa zinafanya vizuri. Kwa hivyo uwezo hiyo inamaanisha soka inapanda juu East Africa.
Na tukiangalia makundi ya AFCON, Siku ile wametangaza draw, Harambee Stars, Taifa Stars kwenye kundi moja. Ukitizama huo mchezo unauonaje?
Naona ni mchezo mgumu manake dabi hiyo, unajua dabi itakuwa ngumu sana. Kimimi naona hiyo ndio itakuwa mechi ngumu zaidi kwa sababu itakuwa ni mpira peke yake, itakuwa ni mpira na ile hamu, kutakuwa na hamu, kutakuwa na vita, unajua yani ile kujitolea, ile unataka kutetea nchi yako, manake sisi ni majirani, hutaki uzinguliwe kidogo, itakuwa pia ni ngumu. Kwa hivyo itakuwa ni mechi ngumu sana.
Ulisikitika sana manake wewe unaipenda Tanzania, kuona hata likizo huwa unakwenda kule. Ulivyoona imewekwa kwenye kundi moja na Kenya.
Niliona bana ni kama watu wanataka kutupiganisha bana majirani, lakini sasa ndio hivyo, unajua sasa ikifika mahali kama pale ni kwenye draw wameishakuwa. Kwa hivyo tutaenda tu tutapigana tuone hata pata ushindi itakuwa pia ni jambo safi.
Kwenye kundi hilo ukitizama unaona Tanzania na Kenya wataenda watatoboa.
Nafikiria ndio, unajua watu wengi wameangalia wanaona Tanzania Kenya labda wameingiza ile dharau kidogo, lakini
Kuna Senegal na Algeria hapo.
ndio kuna Senegal Algeria, lakini mimi kulingana na mimi vile naangalia Tanzania na Kenya ni timu zenye zinakuja juu na ni timu zenye zimepitia shida nyingi sana kufika kutoka wa qualify. So tukifikiria shida pale tumetoka na tutie bidii, nafikiria sote tunaweza wacha wale wale chini tukapita sisi.
Wanyama, nahodha wa Harambee Stars ya Kenya, ambaye hapo amezungumza hapo na Salim Kikeke. Hamu itakuwa kubwa kutoka kwa Afrika Mashariki kuangalia mechi hizo zitakavyokuwa, lakini hapa Misri nayo huwezi kuwashinda, maanake ndio mara ya kwanza wataingia uwanjani kama mashabiki katika kushabikia mechi katika ligi ya kimataifa, na zaidi ya watu 70,000 wanatakiwa Ijumaa hii katika mechi yao ya ufunguzi wakikutana na Zimbabwe, wawe wameingia uwanjani saa 8 hata kabla ya mechi kuanza. Bila shaka itakuwa mechi ya kusisimua. Kwako Zuhra.
Shukran sana Dayo Yusuf, natumai mpaka dakika ya mwisho utatuletea habari. Na kwa habari nyingine kwa ufupi tu, wenyeji Misri walipata ushindi mkubwa katika maandalizi yao ya Kombe la Mataifa ya Afrika. Misri iliifunga Guinea magoli 3-1 siku ya Jumapili. Mchezaji nyota wa Liverpool Mohamed Salah aliingia katika kipindi cha pili na kusaidia timu kuongoza magoli mengine mawili. Marwan Mohsin alikuwa amewapatia mafarao goli katika kipindi cha kwanza kabla Guinea kusawazisha katika kipindi cha pili. Huu ulikuwa ushindi wa pili kwa timu ya Misri ambao pia waliwafunga Tanzania 1-0 siku tatu zilizopita katika uga huo huo. Misri iko kwenye kundi A pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Uganda na Zimbabwe. Mshambulizi mwingine wa Liverpool, raia wa Senegal Sadio Mane, hatocheza kwenye mechi yao ya ufunguzi dhidi ya Tanzania. Mchezaji huyo alionyeshwa kadi mbili za njano wakati wa kufuzu kwa AFCON. Hata hivyo, kocha Cisse anasema licha kukosekana kwake timu bado itakuwa imara. Mane alionyeshwa kadi ya njano katika mechi yao dhidi ya Equatorial Guinea na nyingine wakati wakikabiliana na Madagascar mapema mwaka huu. Na hapo basi ndio mwisho wa habari za michezo, na kwa habari hizo tuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.